Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
Amen.
Haleluya. Mkutano,
Amina.
tunaendelea kubarikiwa na nyimbo zinazotutafakarisha uzuri wa Mwokozi wetu na jinsi itakavyokuwa kwa wakombolewa, kama ambavyo waliomaliza tu kuimba hapa wimbo wa Musa na mwana kondoo, wimbo ambao hakuna atakayejifunza kuingia tu mbinguni, maana yake utakuwa mwimbaji. Kwa hivyo tukaze mwendo, kwa sababu yaliyoandaliwa jicho halijawahi ona wala sikio kusikia wala hata kuingia kwenye tafakari ya mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wapendao. Tunapoendelea na mada hizi ambazo watumishi wa Mungu wamekuwa wakinena hapa kuanzia uongozi na zinaenda mpaka neno la usiku, ndani ya muktadha huu nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Mwaka huu Mungu ameongoza viongozi wa kanisa kututafakarisha juu ya Mungu mwenyewe na utume wake. Kwa sababu ukizungumzia Roho Mtakatifu unazungumzia fundisho la kwanza linalohusu Mungu ambalo lina imani za msingi tano: maandiko matakatifu, Utatu Mtakatifu, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi imani za msingi tano kwenye hili fundisho la kwanza, bila hili fundisho kueleweka, hayo mengine yaliyobaki, mafundisho matano yaliyobaki, hayana maana. Hayana maana. Na unaona inaanza na maandiko matakatifu. Bila maandiko matakatifu huwezi jua Mungu ni nani, huwezi jua. Kwa hivyo nitakwenda kwa nguvu za Mungu ambako zimejengwa katika Matendo 1 mstari wa 8 ambaye ni habari za Roho Mtakatifu. Ni fundisho kubwa la msingi kabisa. Na hivyo imbeni kuhusu hayo, fundisheni kuhusu hayo. Ndio neno la Mungu na ndio utume. Na mikutano ya mwaka huu imejikita hapo, Roho Mtakatifu katika utume huu tuliopewa. Na bado tunajifunza habari za Roho Mtakatifu na kile anachofanya hasa. Kabla hatujaangalia nitakwenda, kabla hatujaona na kujifunza nitakwenda, tunatembea kwanza kwenye huyu Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema habari zake, kawaambia kaeni kwanza, kaeni kwanza mjini mvikwe uwezo utokao juu. Hiyo ndiyo Luka 24 mstari wa 49. Mvikwe uwezo utokao juu. Lakini siku ile anapaa akazungumza nao, akawaambia mtapokea ahadi ya Baba yangu katika siku hizi chache. Kawaambia huyo akija mtapokea nguvu. Na mchungaji Tungaraza amekuwa akieleza hiyo nguvu hapa na namna Roho Mtakatifu anavyotutoa katika ubaridi, halafu anatupeleka kule ambako Mungu anataka tuweze kufika. Imani yenye matendo iliyo hai inayoweza kutuokoa. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, baada ya kuona kile kinachotendeka siku ile ya Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu alipokuja, ni Yesu. Yesu ni mfalme na ni kuhani mkuu, ameketi. Hiyo ndiyo ishara ya Pentekoste. Na wale wanaompokea Roho Mtakatifu wanaishi ukweli huo. Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani mkuu. Kwa hivyo tunamwendea kwa ujasiri, kwa ujasiri kabisa, kwa sababu amewekwa pale ili atoe toba na msamaha, kwa sababu ameketi pale ili akiwa mkuu na mwokozi. Mkuu kwa maana ya mtawala, mfalme, lakini na mwokozi. Kwa hivyo tufanye bidii tuingie pale. Tunaye kuhani wetu mkuu, Roho Mtakatifu. Siku ile ilikuwa ndiyo ishara. Leo tunasonga mbele kwa hatua ya karibu sana, kwa sababu somo la leo linasema ushuhuda wa Roho Mtakatifu, sehemu ya kwanza. Sehemu hii ya kwanza inalenga kutupatia hasa kile anachofanya Roho Mtakatifu, kwa sababu ushuhuda, tunataka kujua ushuhuda wa Roho Mtakatifu sehemu ya kwanza, ambao kwa hakika kwako na kwangu ni kunipatia tu maarifa ya kitu fulani ambayo tunaenda kuona mchana huu, lakini jioni tunaenda kuona anavyofanya kwa moyo wa mwanadamu. Lakini mchana huu vile anavyoweka elimu kuhusu hicho anachoshuhudia Roho Mtakatifu. Na hivyo ninaomba Mungu anibariki kwa mafunuo ya neno la Bwana mchana wa leo, kwa sababu tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kabla hatujaenda tunahitaji Roho Mtakatifu. Wangapi wanaomba Mungu awajalie vivyo hivyo mikono yao? Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Kuna mambo ambayo yanahitaji usikivu wangu na wakwako, hasa tunapofungua Biblia. Hebu fungua Biblia usikilize kauli ya Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 14. Hebu soma mstari wa 26. Injili ya Yohana sura ya 14 na mstari wa 26.
Neno la Bwana inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
Nasema, huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye anakuja kwa jina la Yesu. Yaani sikiliza, Roho Mtakatifu anakuja kwa jina la Yesu. Sasa hivi tuliache kidogo hilo, tutakuja kuona kwa nini Mungu anasema tunapoomba tuombe kwa jina la Yesu, kwa sababu dunia ya Kikristo inafanya maboresho sana siku hizi. Maana unaona mtu anaomba alafu akifikia mwisho katika pendo la Yesu, kana kwamba Yesu alikosea kusema katika jina lake. Najua ni kwa sababu ya kutojua, lakini sikiliza, Roho Mtakatifu haji kwa jina lolote lile, anakuja kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sasa soma msomaji usikie hapo.
Atawafundisha yote,
Atatufundisha mangapi?
yote,
Yote. Halafu
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
na atatukumbusha yote aliyotuambia. Atatufundisha, atatukumbusha. Kwa hiyo anafundisha, anakumbusha. Yaani anafundisha nini? Kwa sababu Biblia itatueleza vizuri Roho Mtakatifu. Kwa nini anasema subirini kwanza aje? Maana huyo ana ajenda zito kweli kweli. Nenda sura ya 15 ya Injili ya Yohana, halafu usome mstari wa 26 uone mtasari wa hayo. Anafundisha nini na anakumbusha nini? Yohana Injili 15 mstari wa 26.
Lakini ajapo huyo msaidizi
Anaitwa msaidizi huyo.
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba,
Aha, nani anampeleka huyo?
huyo Roho wa kweli.
Ngoja msomaji, wewe tunasikilizana vizuri. Nani anampeleka? Oh, he. Soma tena msomaji hapa, tayari kanisa limegawanyika.
Lakini ajapo huyo msaidizi
Huyo msaidizi anapokuja,
nitakayewapelekea kutoka kwa Baba.
nani anampeleka? Nani anampeleka? Yesu anampeleka kutoka kwa nani?
Kwa Baba.
Sasa sikiliza, anasemaje msomaji?
Huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atawashuhudia, atanishuhudia.
Roho wa kweli yeye ngoja. Hapo umesoma vizuri. Yeye atanishuhudia. Sikiliza vizuri watu wa Bwana, kwa sababu tunaenda kuona ile tunasema ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu, the mission and the witness of the Holy Spirit. Hii mission yake, yani unajua Roho Mtakatifu anapokuja duniani, ukweli ni huu, hajaja kwa jambo lolote lile ila kushuhudia Yesu.
Amen.
Wakati ulimwengu wa Kristo unamuona Roho Mtakatifu akija ni kugawa karama, amesema ni kweli kabisa. Roho Mtakatifu akija tutajua 1 2 3, lakini Biblia inasema Yesu atamleta Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba, na yeye akija atamshuhudia nani? Yesu. Neno maritus tutakuja kuliona jioni. Kwa nini nasema ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu anakuja kwa ajenda ya kumshuhudia Yesu. Nenda Yohana sura ya 16. Unajua napita sana kwa Yohana kwa sababu unajua Injili ya Yohana kuanzia mwanzo mpaka mwisho inashughulika sana na uungu wa Yesu na inaeleza sana juu ya mafundisho zaidi kuliko namna ambavyo tungeweza kupata katika upande mwingine, kwa sababu waandishi wengine wamemtaja ambao wameandika vizuri kabisa, lakini Yohana yeye amekuja na habari za uungu wa Yesu Kristo. Na hata ukiona hoja anazoziandika Yohana ni hoja zinazohusu uungu. Na unaona kama kuna mjadala Yesu amekuwa nao ulikuwa ni mjadala wa kitheolojia na wanatheolojia wa karne ile ambao ni wanasheria ama mafarisayo ambao walikuwa wanaijua Torati na waliojiana naye sana mambo mengi, na Yesu alikuwa anatoa habari, na unaona hoja za Yesu katika kitabu cha Injili ya Yohana kimejikita ya ujuu ya uungu zaidi. Kwa hiyo nitatembea sana kwenye hicho kitabu kwa sababu ndiko hasa tunapewa nani Roho Mtakatifu na anakuja kufanya kazi gani. Hebu nenda sura ya 16 ya Injili ya Yohana mstari wa 13, mstari wa 14, mstari wa 15.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote
Naam, Roho wa kweli, yeye kwa sababu atatufundisha na atatukumbusha. Biblia inasema ndiye atakayetupatia kweli yote.
yote.
Yaani unaposikia kweli yote ni inatolewa na Roho Mtakatifu, ndiye atakayetufundisha hiyo kweli yote.
Na tutakuja kuona anatumia nini kutufikisha hapa. Naam, soma msomaji.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe,
Kwa sababu hata nena kwa shauri lake mwenyewe huyo Roho Mtakatifu.
lakini yote atakayoyasikia atayanena,
Yote Roho Mtakatifu atakayoyasikia atayanena. Sasa linabaki anayasikia kutoka wapi hapa? Hebu soma msomaji.
na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Yote yanayokuja atatujulisha habari zake. Mpaka mstari wa 15.
Yeye atanitukuza mimi.
Hapa kuna hoja nzito sana. Kule kwenye sura ya 15 mstari wa 26 tulisoma atanishuhudia mimi. Hapa sura hii ya 16 na ule mstari wa 15 atanitukuza.
Amen.
Hatamtukuza Yesu. Hii ni habari nzito kweli. Yesu anampeleka Roho Mtakatifu ili amshuhudie, na kushuhudia huko ni kumtukuza. Ndio maana anasema atakuja kwa jina la Yesu. Ndio maana alipomaliza ile sherehe, ilipomalizika mbinguni, Roho Mtakatifu akaja. Na alipokuja wajibu wake ulikuwa ni huo kumshuhudia Yesu na kumtukuza. Tutahitaji kujua ni vitu gani hivyo, kwa sababu hasa ndio ajenda, ndio kusudi la kuja kwa Roho Mtakatifu. Kabla sisi hatujasema ametupatia vipawa, amefanya hiki na kile, ajenda yake kuu inahusu Yesu Kristo. Ndio maana utaona hotuba ya Petro na mitume wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu, hawasemi chochote, wanasema habari za Yesu, maisha, kifo, ufufuo, kuketishwa kwake. Hawana ujumbe mwingine, kwa sababu anayenena ndani yao ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kazi yake ni kushuhudia. Na Biblia inasema kwa nini anafanya hivyo? Atafanyaje msomaji?
Kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu.
Anasikia, yani anachukua ya nani?
Ya Yesu,
Ya Yesu. Yani Roho Mtakatifu hana maneno ambayo atayanena isipokuwa ameyasikia kwa Yesu, ameyachukua kwa nani?
kwa Yesu,
Hachukui kokote kule. Ndio maana alisema atanitukuza, ndio maana alisema atanishuhudia, ndio maana anasema atatwaa katika yangu. Hana kokote anakochukua. Lakini sikiliza anasemaje msomaji?
na kuwapasha habari.
Hatawapasha habari. Maneno anayonena Roho Mtakatifu yanahusu Yesu Kristo. Nasikiliza, sio tu baada ya Kalvari, lakini hata kabla ya Kalvari. Sio tu wakati wa Agano Jipya, lakini hata wakati wa Agano la Kale. Roho Mtakatifu amekwisha kufunuliwa na amekwisha nena, ila kipekee kwa Agano Jipya anayo mission ya pekee, mara ambako unabii wote wa Agano la Kale unakutana na unafikia mwisho, Kalvari na kuketishwa na kuja kwa mawingu. Na hii ndiyo habari njema, Roho atashuhudia na atamtukuza. Kwa nini msomaji?
Amen. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu.
Yote aliyo nayo Baba ni ya Mwana.
Na hivyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari.
Atatwaa na kuwapasha habari. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 8, sura ya 17, ule usiku ambao Yesu siku hiyo alikamatwa akauawa akiwa amebaki na wanafunzi 11, ile sala ya Yohana sura ya 17 ambayo tutakuja kuiangalia kwa sababu ile sala yote inahusu utume yote. Maana ndio nitakwenda, tutakuja kupita hapo. Lakini hebu soma tu mstari wa 8. Uone Yesu wakati anasali siku ile, anazungumza na Baba. Ona alichosema kuhusu atatwaa maneno yangu. Maana yote aliyo nayo Baba ni yangu, ndio maana anasema atatwaa yaliyo yangu. Hebu soma mstari wa 8 Injili ya Yohana 17.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao,
Maneno ulionipa Baba nimewapa wao,
Nao wakapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Wakapokea. Nimetoka kwako. Wakaamini kwamba wewe umenituma. Na sasa anasema huyu Roho Mtakatifu unayempeleka kutoka kwa Baba, ninamleta kwa jina langu. Ndio Yesu anaeleza. Na kwa sababu hiyo atanitukuza na atanishuhudia. Na sasa ikifika hapo, hebu turudi tena tuone ushuhuda wake unavyoleta kufikiri mara mbili mbili, kwa sababu sio ushuhuda wa kawaida. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 na ule mstari wa 31 na 32, anaeleza ushuhuda wake unaogofya, unatisha na haupaswi kupingwa na mwanadamu yeyote, kwa sababu ndiye aliye kweli. Anaitwa Roho wa kweli, atawapeleka kwenye kweli yote. Na anaposema kweli yote, kwa sababu anazungumza habari za Yesu, maana anazungumzia habari zake. Ndio maana anasema atatwaa katika yangu, atanitukuza, atanishuhudia, atawaweka kwenye kweli yote. Ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na nini.
Na uzima.
Kwa hiyo atawapeleka kwenye kweli yote, atawaeleza mimi ni nani. Ndicho anachoeleza. Roho Mtakatifu akija ataueleza ulimwengu Yesu ni nani, maana yeye ndiye kweli yote.
Amen.
Anaitwa Roho wa kweli, anayepeleka wakazi wa dunia kwenye kweli yote, na hatuna kweli isipokuwa Yesu Kristo. Na hapa ndipo tunahitaji kuweza kuona. Nenda Mathayo 12:31 na 32, uangalie ushuhuda wake so fearful.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo nawaambia,
Anasemaje? Huyo ni Yesu anasema. Anasemaje?
kila dhambi na kila neno la kufuru
Kila dhambi na kila kutukana Mungu
watasamehewa wanadamu,
watasamehewa wanadamu,
ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Biblia inaeleza, soma tena Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 na 32.
Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru
Anatuambia kila dhambi na kila kukufuru
watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho
wanadamu watasamehewa, lakini kukufuru Roho
hawatasamehewa.
hakuna msamaha. Yaani ninamuona Yesu ameketi ili atupatie toba na msamaha wa dhambi, alafu anasema ukinena tofauti na Roho Mtakatifu hakuna msamaha. Yaani hilo Kristo hatafanya. Nami najiuliza, ni nani huyu Roho Mtakatifu? Ukimnenea lolote la kumkufuru hakuna msamaha. Endelea msomaji.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu,
Ukinena neno lolote dhidi ya Yesu Kristo waweza kusamehewa.
atasamehewa,
Ndio maana aliwaambia siku ile, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ukinena neno lolote juu ya Yesu Kristo utasamehewa. Tutakuja kuiona hiyo hapo baadaye, kwa nini ni kana kwamba anasema kwangu mimi hakuna shida yoyote, kwa hiyo endelea kunena. Hamaanishi hivyo. Lakini anasemaje msomaji?
Bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu
Ukinena dhidi ya Roho Mtakatifu
hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
duniani hakuna msamaha, wala katika mbingu mpya na nchi mpya. Maana yake hataingia mbinguni. Hii inanifanya nijiulize, huyu Roho ni nani? Ikiwa Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwangu. Maana ndio Yohana 14 huyo mstari anakoeleza mstari wa 6. Kama mtu hawezi kufika kwa Baba mpaka amepita kwa Yesu. Sasa tena kuna beria nyingine hapa. Yesu anachosema, yani hata kuja kwangu ama kwenda kwa Baba haitawezekana kama umetofautiana na Roho Mtakatifu. Ukitofautiana naye hakuna msamaha hapa, wala hakuna msamaha katika mbingu mpya na nchi mpya. Maana yake ni kupotea. Ni nani Roho Mtakatifu?
Wakati anasema mtapokea nguvu akisha kujia juu yenu Roho Mtakatifu, maana yake anachosema ni hivi, mtaingia mbinguni. Maana bila huyo Biblia inaeleza kabisa wazi. Hebu nenda Injili, sorry, nenda kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8, alafu usome mstari wa 9. Warumi sura ya 8 usome mstari wa 9.
Neno la Bwana anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Nasema, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu,
ninyi hamuvutii mwili, ninyi hamfuati mwili,
Soma vizuri. Hatutaufuata mwili tena,
bali mwaifuata Roho.
Tutakuwa tukifuata Roho. Si wado huko Warumi 8:9?
Ndio.
Hebu soma tena, watu wamepotea kidogo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili.
Aha. Hatutaufuata mwili. Na pasta ametufafanulia vizuri, matendo ya mwili ni dhahiri, mambo ya ubaridi na nini. Tukiwa na Roho Mtakatifu, maisha ya kufuata mwili yanafanyaje?
Yanakoma.
Yanaisha. Halafu anasemaje msomaji?
Bali mwaifuata Roho.
Tutakuwa tunafuata Roho. Aha.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Asipokuwa na Roho wa nani?
Wa Kristo,
Kwa sababu aliyempeleka ni nani?
ni Kristo,
Ni Kristo. Ninawapelekea, atakuja kwa jina langu. Ndio maana unasikia Roho wa Mungu, unasikia Roho wa Kristo. Na hapa ndio maana nasema asiye na Roho wa Kristo huyo Huyo sio wake.
si wake.
Ndio maana subirini mpate Roho Mtakatifu. Hamwezi kuanza injili Yerusalemu, nenda Uyahudi, nenda Samaria, mwisho wa nchi, bila Roho Mtakatifu. Maana yake nimetuma majambazi na hawatasema chochote. Ni kama unacheza mpira, golini kwetu ni huku, kwa maadui ni kule, utakuwa unafunga kwenye goli letu. Na ndio maana sikiliza vizuri, kwa nini tunafunga golini katika masuala mbalimbali? Ni kwa sababu Roho wa nani? Roho wa Kristo hayuko pamoja nasi. Hebu niambie, kama kweli Roho Mtakatifu yuko juu yetu, ninawezaje zinaa? Ninawezaje kuiba? Nawezaje kufanya hiki? Si ni kufunga golini kwa Yesu. Ndio maana ya kwamba we don't have the Holy Spirit. Ndio maana tunafunga golini kwa Yesu.
Amen.
Huu wito nitakwenda. Yesu hajawahi tuma wapagani, anatuma walio na Roho Mtakatifu, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na sio mwili. Hebu soma mstari wa 14 katika Warumi sura ya 8, usikilize anachokieleza Roho Mtakatifu, the mission of the Holy Spirit, utume wake, atamshuhudia Yesu kwako na kwangu. Mstari wa 14.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
Ndio watoto wa Mungu. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, bila Roho Mtakatifu tutakuwa nje ya ufalme, nje ya gate. Ni mpaka Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu tutakuwa nje ya ufalme. Walio na Roho wa Mungu hao ndio. Please, zimeisha hizi. Microphone test. Maana naona sasa hata mwendo wangu mdogo zinanishikashika. Kwa hivyo anaeleza jambo la pekee hapa kwamba Roho Mtakatifu akiwa juu yangu mimi Semba, akawa juu yako wewe mtu wa Mungu ulioko hapa, ndipo sasa tunaitwa hawa ni watoto wa nani?
Wa Mungu.
Wasio na Roho wa Mungu si watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema watu wa Mungu hatujambo, maana yake ya dhati ni hii: Roho wa Mungu yu ndani yetu. Maana kama hayupo hatuwezi kuwa watoto wake. Na hii ndio maana Yesu anasema subirini ninyi. Najua mnataka mwende mseme, lakini hamjawa wa kwangu mpaka Roho Mtakatifu aje. Na tukuja kuona sehemu ya pili, when the Holy Spirit testifies, witnessing, the Holy Spirit witnessing Jesus Christ. Huyu pekee ndiye atakayenishuhudia na atakayenitukuza, na wowote waliye naye hao wanaitwa watoto wa Mungu.
Amen.
Wote wanaitwa watoto wa Mungu.
Amen.
Yeah, hizi naamini sasa tutasogea.
Kwa hivyo ndio anachokieleza hicho. Roho wa Mungu anapokaa juu yetu tunapewa jina na position, title na cheo kinaitwa hawa ndio watoto wa Mungu, walio na Roho wa Kristo, walio na Roho wa Mungu. Biblia inatueleza hivyo. Sasa swali la msingi linabaki, huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ili kujua ni nani, tusogee kidogo. Paulo anaelezea katika Wakorintho ya kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 10 na 11.
Neno la Bwana inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Inasema, ametufunulia kwa Roho,
maana Roho huchunguza yote,
anachunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
Ndiye anayejua mafumbo ya Mungu.
Maana ni nani katika binadamu Ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
ajuaye nini? isipokuwa Kadhalika
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ila Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayejua mambo yote ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Na kama anajua mambo yote ya Mungu, maana yake ndiye anayeingia kwenye ule mduara wa kinachoitwa Mungu. Ndiye anayejua yote ya Mungu, kwa sababu wanadamu wote hawawezi kujua mambo ya Mungu, wala malaika hawawezi kujua mambo yote ya Mungu. Kama huyu anajua mambo yote ya Mungu, lazima awe Mungu.
Amen.
Sikiliza sasa hapa kidogo. Na ili tujue Roho Mtakatifu ni nani, lazima Mungu atujalie kupitia alivyojifunua, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kumchunguza Mungu isipokuwa kusoma alichojifunua. Na hakuna mahala pa kujua Mungu ni nani isipokuwa katika maandiko matakatifu.
Amen.
Kwa hiyo kilichofunuliwa ni cha kwetu kukiangalia. Na kwa sababu hiyo, hebu tutembee tuone Mungu alivyojifunua mwenyewe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, halafu usome mstari wa 4. Twende kwenye kitabu cha Torati ya Musa, ambaye kwa hakika ukiwaambia Waebrania, wakiwaambia Biblia ni ipi, watakwambia ni maandiko ya Musa, vitabu vile vitano. Halafu ukiuliza, je, manabii? Wao wanasema manabii ni kama commentators, yani ni commentary ya Torah. Kwa nini? Na unajua ukisoma unasikia, ndio maana utaona manabii wote utasikia wanaambia Waisraeli warudi kwenye Torati, wanakumbusha kwenye Torati. Mpaka hata Malaki anamaliza na kusema ikumbukeni Torati ya Musa, maana siku zinakuja ataondokeshea nabii Elia. Yaani wote walipokuwa wakianguka, manabii waliwaita warejee Torati, na wao wakasema Torati ndio foundation of the word of God, ndio the word of God inspired of himself kwa ajili ya mwanadamu. Sasa ninahitaji nianze kwa maandiko ya Musa hapa, Mungu anavyojifunua. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4. Msomaji.
Sikiliza e Israeli.
Sikiza e Israeli.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye Bwana ndiye Na ndio maana baadhi ya watu wasiojua wanasema hey, Wakristo wana miungu mitatu.
mmoja. mmoja.
Biblia ya Wakristo inasema Bwana Mungu wetu ndiye
mmoja.
Isipokuwa hujaijua Biblia. Na ndio maana tunapita pale. Nenda Agano Jipya kwa sababu ya muda. Marko sura ya 12, halafu soma mstari wa 29. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wako, Bwana wetu ndiye mmoja. Hiyo Mungu ni mmoja katika Agano la Kale, na hiyo ni Torati ya Musa. Katika kitabu cha Injili ya Marko 12:29
Neno la Bwana inasema, ninyi msitafute mtakavyokula.
inasema We, hiyo ni Marko 12:29. Tafadhali.
Sorry.
Ulikuwa unasoma nini?
Luka.
Unampenda Luka naona.
Marko
Marko 12:29.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii.
Yesu akamjibu, Ya kwanza ndiyo hii.
Sikia Israeli.
Sikia Israeli.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Mungu wetu ni Bwana Mmoja.
mmoja.
Agano Jipya Bwana ni mmoja. Agano la Kale Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Hatuna Mungu watatu. Tuna Mungu mmoja. Lakini sasa inabaki amejifunuaje huyo Mungu mmoja?
Mwanzo 1, turudi kwa Torati tena. Mwanzo 1, halafu usome mstari wa 26. Bwana Mungu akasema. Alisemaje msomaji?
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Lakini imeanza kusema Bwana Mungu akasema. Akasema ni wingi ama ni umoja? Ni wingi ama ni umoja?
Moja.
Sasa angalia anavyosema, tumfanye mtu. Tumfanye ni umoja ni wingi?
Wingi.
Tumfanye, maana angelikuwa ni katika umoja angesema nimfanye, ila anasema tumfanye nani? Mtu kwa mfano wangu.
Wetu. Wetu.
Wetu. Kwa hiyo iko kwenye wingi, lakini wakati huo ikiwa ni wingi, swala la Biblia inasema Bwana Mungu akasema. Kwa hiyo ni Mungu ambaye anayetajwa mmoja, lakini anayejifunua katika nafsi zaidi ya moja, mfano wetu, mmoja wetu. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3, wakati Adamu ameingia dhambini na mstari wa 22, Biblia inarudia kauli hiyo ya Mungu anasema katika umoja, lakini unamwona anatamka katika wingi. Hebu soma mstari wa 22 Mwanzo sura ya 3.
Bwana Mungu akasema,
Aha, akasema ni umoja. Aha, alisema nini?
basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
Mmoja wetu. Hasemi amekuwa kama mmoja wangu, amekuwa kama mmoja wetu.
Wetu.
Nenda Mwanzo sura ya 11 wakati wa mnara wa Babeli, tuone Mungu pia akasema, lakini anaposema anasema katika wingi. Kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 6 na mstari wa 7.
Neno la Bwana inasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja, na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanaoanza kuyafanya,
Nasema akasema ni taifa moja, ni moja. Huyo Bwana akasema, iko kwenye umoja yote hiyo. Endelea msomaji.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Hey, wanaokusudia kulifanya haya na tushuke.
Haya, na tushuke huko.
Hey, yani Bwana akasema, lakini anasema na tushuke, hasemi ngoja nishuke. Tushuke.
Amen.
Nenda Isaya sura ya 6. Ni miongoni mwa manabii ambao hawana shida katika wazushi wengi leo. Nabii Isaya alifahamika vizuri na maandiko yake sio maandiko yenye chenga, hata ya wanaotaka kubabaisha babaisha waseme oh, labda aliandiko ili gombo sijui likoje. Katika magombo ya Agano la Kale, gombo la nabii Isaya liko very clean kwa critics. Clear. Na sasa anasemaje katika Isaya sura ya 6 na mstari wa 8? Bado tunaangalia Agano la Kale anavyojifunua katika wingi.
Neno la Bwana anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Anasema Bwana akisema. Anasemaje?
ni mtume nani?
Ni mtume nani?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Kwa ajili yangu yetu.
Yetu.
Lakini anayesema ni Bwana. Atasema tumtume nani? Asema ni mtume nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Yetu.
Ndio unaona pale Isaya anasema mimi hapa nitume mimi. Tutarudi hapo baadaye kidogo. Kwa hivyo Agano la Kale Mungu unamuona akisema na unamuona akitajwa katika wingi. Katika Mwanzo ametaja, katika Isaya ametaja, ukienda kwa Mambo ya Nyakati vile yako mafungu mengi ambayo Bwana, Bwana, Bwana. Hapo sijazungumzia juu ya lugha inayomtaja yeye Elohim ama Yahwe katika lugha zake anavyomtaja. Kabla hatujaingia huko ambako hata kwa leo sihitaji kwenda, lakini unaposikiliza anavyojifunua mwenyewe ni Bwana akasema, lakini na tufanye na tushuke, na wamekuwa mmoja wetu. Ndio Agano la Kale. Asikiliza watu wa Mungu, ni Yesu pekee aliyetufunulia nafsi za uungu. Na kama asingelikuwa yeye, huenda tusingeweza jua, tungebaki kujua wingi wake, lakini hatujui limitation ya hizo nafsi. Ni Yesu ndiye aliyekuja na kufundisha mitume Mungu ni mmoja, lakini zaidi ya nafsi moja. Mathayo 28 na mstari wa 19.
Na ndio maana hata Paulo amezungumza neno neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo wa Bwana Mungu, shirika wa Roho Mtakatifu. Unaona anataja kwenye ile Wakorinto mwishoni mwishoni. Lakini hebu soma Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, msomaji.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi mkawafanye mataifa yote kuwa nani?
Wanafunzi,
Wanafunzi. Halafu
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina. Na unajua hapo analisema, lakini Yesu hajalitaja hilo jina, ametaja cheo. Baba ni cheo, Mwana ni cheo, na Roho Mtakatifu ni cheo. Hajalitaja jina, amesema mkawabatize kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Na sasa hapa ndipo pekee mbingu zinamweka wazi mwanadamu ajue Mungu ana wingi wa kufikia nafsi ngapi. Sema Baba moja, Mwana mbili, na Roho Mtakatifu ngapi? Tatu.
3.
Ni katika maelekezo na mafundisho ya Yesu ndipo tunajua na tumfanye na tushuke mmoja wetu, inaishia namba 3.
Amen.
Hakuna kwingine, inaishia namba 3. Na hii ndicho tunahitaji kufahamu mchana huu wa leo. Siku hizi dunia hii na Wakristo wa siku hizi wamefikia hatua wanataka wamweleze Mungu kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu. Ni nguvu tu. Aha. Kwa hiyo ni nguvu tu ya nani? Ni nguvu tu ya Mungu. Aha, ni nguvu tu. Wakishafika hapo wanakuja tena, Yesu Kristo sio Mungu. Ni nani basi? Sikiliza ndugu zangu wapendwa, mimi nimechagua kusikiliza Biblia.
Amen.
Lakini aliyeshiba wali maharage sitamsikiliza. Inapokuwa hoja ya Mungu ninataka nisikilize, kwa sababu Biblia ndio neno la Mungu lililovuviwa.
Amina.
Na hivyo tusipotoshwe kwa elimu ya wanadamu, wana theolojia ama mainjinia, sijui watu gani. Ninahitaji nisikilize Biblia. Yesu ndiye aliyetueleza wingi wa nafsi katika uungu zinaishia 3: Baba, Mwana na Roho nani? Na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu lazima awe Mungu. Ndio maana anajua yote ya Mungu. Na ndio maana ukimkufuru yeye hutasamehewa. Kwa sababu kukufuru ni neno linalotumika dhidi ya Mungu. Sio mwanadamu anayekufuriwa, ni Mungu. Ukienda kwenye maana ya neno lenyewe, kunena dhidi ya Mungu kunaitwa kufuru, blaspheming, na hiyo haifanyiki kwa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo anasema ukimkufuru Roho utabaki bila msamaha, kwa sababu yeye anakuja kwa jina langu na atanishuhudia na yeye atasema ukweli wote. Sasa hapa tunahitaji kumuona Roho Mtakatifu huyu hasa ni nani. Baada ya kujua ni nafsi katika uungu, ndiposa sasa tunahitaji kujua ukweli wa Agano la Kale na Agano Jipya, kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu kama nguvu, ni nafsi ya uungu ya milele. Katika Isaya sura ya 6. Katika Isaya sura ya 6 na Biblia, kwa sababu mafungu yako mengi, ngoja kidogo hapa. Isaya sura ya 6, hebu soma tu mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, kisha uruke uende mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Uone siku ile ambayo nabii Isaya alifunuliwa, akaona mbinguni, akaona hekaluni, akaona pale kwenye chumba cha pili cha patakatifu, patakatifu patakatifu. Sasa angalia kile ambacho kinatajwa pale, mstari wa kwanza hadi wa 3.
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
Aha. Alimuona nani?
Bwana ameketi
Amefanyaje? Ameketi katika kiti chake cha enzi. Na huyu ameitwa Bwana kwa herufi ndogo, herufi kubwa? Herufi ndogo ama kubwa?
ndo
Maana yake Yehova. Alimwona Yehova ameketi kwenye kiti cha enzi. Sasa hebu soma msomaji.
kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaijaza hekalu.
Na kuinuliwa na vazi la pindo lake, na malaika wakaitana.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Maserafi wenye mabawa sita. Kwa mawili, kwa mawili, kwa mawili, wakaitana,
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
wakasifu, naam, ndio, ni Bwana wa majeshi, imejaa utukufu wake. Nenda mstari wa 8 hadi mstari wa 10, maana hiyo ndio njozi aliyoiona nabii Isaya. Aha.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Nikasikia sauti ya Bwana, sauti ya, sauti ya, hiyo ni herufi kubwa ama herufi ndogo?
Bwana, Bwana, Bwana,
Kubwa. Bwana yenye herufi kubwa. Akisemaje msomaji?
ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Kwa ajili yetu. Aha. Aha, endelea kusoma.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Aha. Nitume mimi. Akamwambiaje huyo Bwana?
Naye akaniambia,
Akamwambiaje nabii Isaya?
enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikiza, lakini msifahamu; fulizeni kutazama, lakini msione.
Nenda uambie Waisraeli, lakini tena, lakini halafu unoneshe, make their hearts fat, uwafanye mioyo yao inenepe, halafu
Unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao,
weka inta kwenye masikio yao,
ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa.
funga macho yao. Wakafanyaje? Aha, ndio, na kuponywa. Ha? Ujumbe mzito kweli. Yaani Isaya asikiza, na ukiona baadaye Isaya anasema, ha, utume gani huu Bwana? Mpaka lini nitafanya hivyo? Asema wewe nenda kahubiri mpaka hakuna wa kuhubiriwa, mpaka iwe ni udongo, nchi ibaki mahame, waende Wakalidayo, wachukuliwe na Waashuru. Preach until there is nobody to be preached. Na sikiliza ndugu zangu, hakuna utume ulioko mzito wa nabii Isaya. Alichokuwa anaambiwa, nenda useme ukweli huu kwa watu, ingawa hawataupokea. Wana macho hawataona, wana masikio hawatasikia, mioyoni wamegoma kupokea ukweli. Lakini mpaka lini? Mpaka wametekwa, mpaka wameuawa, mpaka wamefilisika, nchi imebaki mahame. Na ndio maana siku zote watumishi wa Bwana, waumini wa Bwana waliko hapa, wale wanaofanya kazi ya Bwana, msikate tamaa kwa sababu watu hawapokei ukweli. Preach until there is nobody to be preached. Mpaka watu wamekuwa makaburi, tutaendelea kuhubiri kwamba wamepokea, kwamba wamekataa, mpaka mwanadamu ameishia kwenye mavumbi.
Amina.
Usikate tamaa kwamba watu hawapokee ukweli. Kazi yako furisa kuhubiri, furisa kusema. Wataona, watatazama, watasikia, hawatabadilika, kwa sababu Mungu anajua mioyo ya watu. Na hasa ninataka tu uone jambo hili kwamba ni nani huyo aliyesema nenda, nenda Isaya, nenda Isaya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28, nenda Matendo ya Mitume sura ya 28. Tunajaribu kuangalia kile Biblia inachosema Roho Mtakatifu ni nani, mpaka ukimkufuru yeye hakuna msamaha. Ndio tunachohangaika nacho hapa, kujua kwa nini Yesu anasema subirini Roho Mtakatifu. Hebu soma msomaji katika kitabu cha Matendo sura ya 28, usome pamoja nami katika ule mstari. Hebu soma, umeshafika Matendo 28?
Naam.
Anzia mstari wa 25, 26, 27, hebu soma.
Neno la Bwana linasema, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Nasema hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
Paulo alipokwisha kusema neno hili ya kwamba Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu
nitarudia. Na walipokuwa hawapatani wao kwa wao, wakaenda zao.
ndio,
Paulo alipokwisha kusema neno hili moja ya kwamba Roho Mtakatifu alinena vema na baba zetu.
ndio. Roho Mtakatifu alinena vema na kina nani?
Baba zetu.
Nani alinena?
Roho Mtakatifu.
Nani alinena?
Roho Mtakatifu
Sasa alinena nini?
kwa kinywa cha nabii Isaya akisema,
Kwa kinywa cha nabii Isaya kusema,
Enenda kwa watu hao kawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa,
Kawaambie, halafu hamtafahamu, kuona mtaona, hamtatambua. Mioyo imepumbazika, imenenepa, na masikio
na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba,
ni mazito kusikia, wameyafumba wao wenyewe, sio Bwana. Wasifanyeje?
wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao,
Halafu kisha wakafanyaje? Wakabadili nia zao, wakaponywa na Mungu.
nikawaponya.
Biblia inasema nani aliyenena na nabii Isaya? Nani aliyenena na nabii Isaya? Roho Mtakatifu. Na unaporudi kwa nabii Isaya, Biblia inasema Bwana akasema ni mtume nani? Akasema mimi hapa. Roho akasema nenda ukanene. Na ni Biblia inachosema ni hivi, huyo aliyesema anayetajwa Bwana kwa nabii Isaya akanena naye akamtuma, Biblia inasema alikuwa Roho Mtakatifu, Yehova.
Amina.
Halafu leo watu wameshiba wali nyama, wanatuambia Roho Mtakatifu sio Mungu, ni nguvu. Wafuga minyoo wa karne ya 21. Roho Mtakatifu hawezi kuwa nguvu. Biblia inasema aliyetoa utume huo alikuwa ni Roho nani?
Mtakatifu.
Ndiye aliyesema nenda Isaya, fululiza kuhubiri, fululiza kusema, fululiza kufanya hivi. Maana watu wameziba, wameshona, wameweka makufuri, wasitambue alikuwa ni Roho Mtakatifu. Lakini ngoja twende Agano Jipya.
Amen.
Twende Agano Jipya. Nenda kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Matendo ya Mitume sura ile ya 5. Usikilize hapa, kuna tukio linaloweka bayana Roho Mtakatifu ni nani. Katika kitabu cha Matendo sura ya 5, soma mstari wa 3 na mstari wa 4.
Petro akasema,
Petro akamwambia Anania,
Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
shetani amejaza nini moyo wako?
kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Umemwambia uongo Roho nani? Roho nani kanisa?
Mtakatifu, Mtakatifu,
Petro anamwambia Anania, umeruhusu shetani amejaza uongo ndani yako na unamwambia uongo Roho nani? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu,
Hey, halafu
na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja
aha, mstari wa 4.
kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Ndio. Aha. Uwezo wako
Imekuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu,
kwamba hukumwambia uongo nani?
mwanadamu, bali Mungu?
Bali angalia vizuri mstari wa 3 unasema mbona umemnenea uongo Roho Mtakatifu? Mstari wa 4 unasema huyo sio mwanadamu uliyemnenea uongo, huyo ni nani? We kana msunda gei mumesinzia? Mbona nimesikia kama mnabonga magonga madebe? Hata sikusikia walichosema. Sura mstari wa 3 unasema kwa nini shetani amekutia uongo ukamnenea Roho Mtakatifu nini? Uongo. Mstari wa 4 unasema huyo uliyemwambia usio mwanadamu umemnenea nani?
Mungu.
Mungu. Petro aliyejawa na Roho Mtakatifu anaeleza Roho Mtakatifu ni Mungu. Halafu bado miaka imeenda, leo watu wanaanza kusema sio Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu. Na wengine mpaka wanasema amejibadilisha badilisha, ndio huyo Baba, ndio huyo huyo Mwana, ndio huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anajibadilisha badilisha. Haya yote yanapenya katika masikio ya wakazi wa dunia, kwa sababu Ibilisi anajua ukishasema Roho Mtakatifu sio Mungu, hutajua ushuhuda wake. Na ndio maana tunahitaji kufahamu, ukikosa ushuhuda wake umepoteza duniani na mbinguni, hutasamehewa, kwa sababu wito na huduma ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha ananena Yesu ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Na unajua, naona kama muda wangu kidogo unaniruhusu hapa. Oh. Kuna kitu cha muhimu sana hapa nahitaji kukieleza kwa sababu atanishuhudia. Roho Mtakatifu anashuhudia mambo mawili kuhusu kwa Yesu. La kwanza, Yesu ni Mungu.
Na alisema hivi, atawakumbusha yote niliyowafundisha. Halafu atawafundisha kweli yote. Atanishuhudia mimi. Atawaelezeni mimi ni nani. Haya mafungu andika, tutasoma. Moja andika ni kile kitabu cha Marko sura ya 2 mstari ule wa 5 mpaka mstari ule wa 10. Siku ile ambayo Yesu alisikiliza vizuri, alimwambia alipomleta yule mgonjwa amebebwa na wale wanne. Biblia inasema alipoona imani yao akamwambia yule mgonjwa aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wayahudi wakasema, ha, wanakufuru huyu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kusamehe dhambi ni Mungu pekee yake.
Yake.
Alafu Yesu akawaambia, sikilizeni mujue. Na Yesu hajakanusha akasema hivi, mutambue ya kwamba mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi. Kwa lugha nyingine hivi, Yesu hakukanusha kwamba yeye siye Mungu, ndio maana anasamehe Dhambi.
dhambi.
Lakini jambo la pili, nenda Injili ya Yohana sura ya 10 mstari ule wa 30 mpaka mstari wa 33. Hapa Yesu anafundisha hoja ya kitheolojia. Na niwaambia kwamba Injili ya Yohana anajenga moja kwa moja kuhusiana na uungu. Na sasa ona anachokieleza. Hebu hapa soma kidogo. Yohana sura ya 10 mstari wa 30 hadi 33.
Mimi na Baba tu umoja.
Umesikia hiyo lugha? Umesikia hiyo lugha? Umesikia hiyo lugha? Mimi na Baba tu Unajua ule ni vizuri ujue kwamba ukitaka kujua alimaanisha nini, ona waliokuwa wanamsikia.
umoja.
Maana waliokuwa wanamsikia hawa ni walimu wa Biblia ya Agano la Kale, maana bado hakuna agano Jipya. Ni watu waliojua Biblia, waliojua neno la Bwana. Na sasa sikiliza, wakasemaje msomaji?
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wampige.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonesha zitokazo kwa Baba.
Kawaambiaje? Nimewaonesha Aha.
Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Mnataka kunipiga mawe kwa kazi ipi katika hizo nyingi nilizofanya? Wakamwambiaje?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Hatukupigi mawe kwa kazi njema,
bali kwa kukufuru,
kwa sababu wewe unamtukana Mungu. Kwa lipi?
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu, wajifanya mwenyewe umungu.
Wewe uliye mwanadamu Unajifanya wewe ni Mungu. Yaani unajua wewe unaposoma leo mimi na Baba tu umoja, unafikiri ni umoja wa kikao cha baraza. Yesu hakuwa anamaanisha hivyo. Na maana hiyo walielewa vizuri kabisa. Yesu anaposema mimi na Baba tu umoja, maana yake alikuwa anatoa dai la kuwa Mungu. Na ndio maana walichukua mawe, kwa sababu anajifanya kuwa nani?
Mungu.
Anajifanya kuwa Mungu. Sikiliza, atakapokuja Roho Mtakatifu atawashuhudia mimi ni nani.
Ni Mungu.
Atakaye nena yote niliyowafundisha atawakumbusha. Na unajua Isaya ameandika ile sura ya 9 mstari wa 6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto tumepewa, mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na ataitwa jina lake
Emanueli.
We Emanueli wewe. Hebu msomaji, mnasikia watu wanasema Emanueli, ndio wale wanaosema Bwana awe nanyi. Naona wako watu wa Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu. Yaani wanasema Emanueli. Hiyo imetajwa kwenye Mathayo, haijatajwa kwenye Isaya. Na mimi niko kwenye Isaya. Hebu soma msomaji, Isaya 9 mstari wa 6. Maana watu wa Mungu, sikiliza huyo mtoto mwanamume tuliyepewa ambaye amefanyika kuwa mwili. Hebu tumalizie kidogo hapa ili tuende mapumziko hapa. Hebu soma.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Mtoto amezaliwa.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Mtoto mwanamume.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Mabegani mwake.
Naye ataitwa jina lake.
Jina lake Mshauri wa ajabu.
Mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Baba wa milele.
Baba wa milele.
Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani. Mtoto mwanamume tumepewa, anaitwa 1, 2, 3, 4, Anaitwa Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Amina.
Halafu watu wakatae yote hayo, waseme Yesu sio Mungu. Inakuwaje? Na sio tu Agano la Kale, ametaja pia Agano Jipya. Hebu nenda usome katika Tito sura ya 2 mstari wa 13. Ile tunaozungumzia Yesu anakuja na mawingu, lakini anavyotajwa, ndio maana wale wanaoimba nyimbo anasema mwana seremala atakuja. Wewe Haji mwanaseremala. Hivi unajua mwanaseremala ilikuwa ni matusi? Unajifanya wewe eti ni Masihi wakati ni mtoto wa seremala hapa. Halafu unatuletea hapa vituko. Halafu na mtu naye anaitunga wimbo mwanaseremala atakuja. Ulisoma wapi anayekuja ni mwanaseremala? Hivi unajua unapoamua kuacha Biblia unaleta vituko. Popote kwenye Biblia Yesu haisemi anakuja mwanaseremala. Wewe anakuja mfalme wa nini? Na Bwana wa nini? Halafu wewe unatunga nyimbo unaimbisha watu mwanaseremala anakuja. Hebu soma kitabu cha Tito 2 mstari wa 13. Siku Yesu anakuja, ona anavyotajwa.
Neno la Bwana linasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Neno la Bwana linasema tumaini lenye baraka ufunuo wa utukufu wa Kristo nani?
Yesu Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu Mwokozi wetu. Huyo anayekuja Yesu Kristo, Biblia inasema ni Mungu nani?
Mkuu.
Ndio maana Isaya anasema tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye Hapa anaitwa Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu.
nguvu. Amina.
Ndiye aliyefanyika mwili, na huyo ndiye atakayekuja wakati mbingu zimekunjwa kama ukurasa.
Amina.
Haji mwana seremala, anakuja Mungu mkuu. Hiyo ndiyo Yohana aliandika hapa. Hebu malizia hapa katika Injili ya Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Biblia inachokieleza hapa inaelezea Yesu atashuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba huyu aliyekufa msalabani sio wa kawaida, mpaka awe njia, kweli na uzima. Na ushuhuda huo ataufanya Roho Mtakatifu, na kila atakayekanusha, maana Roho Mtakatifu ndiye anayejua asili ya Yesu ni nani. Na hicho ndicho kinachoelezwa hapa. Hebu soma mstari wa 18.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mungu wakati wowote.
Mungu mwana pekee.
Mungu mwana pekee
aliye katika kifua cha Baba. Huyo ndiye aliyemfunua.
Aliyemfunua. Sasa nisikilizeni mchana huu wa leo. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, kila unaposema Mungu akasema, Mungu sikize vizuri, mpaka unakuja kichaka kinawaka moto, Musa anaambiwa vua viatu. Mungu akajitangaza, mimi niko ambaye niko, waambie Israeli Yehova. Haya maneno hayo, huyo aliyetembea nao kama malaika, huyo aliyeonekana kwa Ibrahimu katika maroni ya Mamre akitembea na malaika wawili, huyo aliyetokea kwa Yoshua katika nchi ya Kanaani, huyo aliyetoa amri 10 katika mlima wa Sinai. Hakuna aliyemuona Baba, hakuna aliyemuona Roho Mtakatifu. Huyo aliyenena, Yehova aliye hai, ni Yesu Kristo.
Amina.
Yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ndiye aliyefunuliwa, ndiye aliyenena, na ndiye ametumia hilo neno Yehova, mimi niko ambaye niko. Biblia nzima inahusu Yesu Kristo.
Amina.
Halafu yule mtu anasema huyo sio Mungu, huyo ni mwanadamu wa kawaida kwa kufanyika mwili, monogenes, the incarnation of Jesus Christ. Hakuna, amefanyika mwili. Jioni kuja kuangalia ili tuone ukombozi ulivyoingia kwa gharama. Huyo aliyekufa msalabani, huyo aliyebatizwa Yordani, jioni tutakuja kumwangalia who was Jesus then and now. Nani alikuwa Yesu Kristo wakati ule na leo? Ndio maana anasema nakuja, ninamtuma kwa Roho Mtakatifu, ana jina langu huyo, ataushuhudia ulimwengu, yeye atanitukuza, na yeye pekee ndiye njia, kweli na uzima.
Amen.
Huu ndio wito. Unaposema nitakwenda, lazima uone hakika Yesu ni nani. Usipojua Yesu ni nani, utababaishwa. Maana huyu aliyeketi, huyu aliyekufa msalabani ni nani hasa? Jioni tutapita hapo, lakini hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Subirini kwanza Yerusalemu mpaka mpate uwezo utokao juu. Ikiwa sisi tunasema nitakwenda, uwe na hakika una Roho Mtakatifu. Bila yeye hutaweza shuhudia Yesu, kwa sababu utume wa Roho Mtakatifu wa kwanza ni kueleza dunia Yesu ni nani. Kama huwezi kueleza Yesu ni nani, utapungukiwa Roho Mtakatifu. Dalili na alama ya kweli tuna Roho Mtakatifu ni pale tunapowaambia ulimwengu Yesu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu.
Amina.
Na huu ndio ushuhuda ambao milima itaondolewa, visiwa vitatawanyika, miamba itapasuka. Ameketi mkono wa kuume na Roho Mtakatifu amekuja, ishara. Na hii ndiyo kazi iko mbele yako na mbele yangu. Na Roho Mtakatifu atungojea atupeleke kwenye kweli yote, atushuhudie, maana maneno yote anatoa kutoka kwa Kristo. Ndiye anayejua Yesu ni nani, na Yesu ameahidi tusiende kinyume naye, tukafanya mioyo kuwa migumu, tukatazama tusione, tukasikia tusielewe, kwa sababu tumeziba mioyo tusijue Yesu wa Kalvari ndiye muumbaji wa mbingu na nchi, aliyefunuliwa, Imanueli, Mungu pamoja nasi, naye ameketi, ana mamlaka yote. Enendeni ulimwenguni, waambieni watu wote Yesu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu, akafa kwa ajili yetu na ameketi kwenye mkono wa kuume. Huu ndio wito, nitakwenda, na Roho Mtakatifu ni shahidi.
Amina.
Ingia kwenye kundi la mashahidi hawa wanaoongozwa na kutumiwa na Roho Mtakatifu katika utume unaotisha, wenye kuokoa na utakaotoa hukumu. Tutakuja kuangalia, ndio maana tutakuja kuangalia hukumu itakuja kwa sababu ya hiyo, na kutokusamehewa ni kukanusha kila anachosema Roho Mtakatifu juu ya Yesu ni nani. Ndio maana wale wanaoendeleza habari za kusema Roho Mtakatifu sio Mungu, Yesu sio Mungu, wanajiandaa kutenda dhambi isiyosameheka duniani na hata mbinguni, maana bila yeye hakuna msamaha. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kuinua Kalvari. Yesu Kristo amekufa kwa ajili yetu, naye ndiye aliyeumba na ndiye aliyekomboa. Yesu ni Mungu aliyeketi. Hayo tunayasema. Petro akasema kwa ujasiri, nataka niseme kwa ujasiri mbele yenu, Yesu ni nani? Hiyo ndio hotuba waliosikia wakasema, tutendeje ndugu zetu? Mioyo ikachomwa. Huu ndio ukweli ambao tumeitwa kuuambia ulimwengu. Na kama ni shauku yako, simama tena mchana huu wa leo kwamba Roho Mtakatifu shuhudia hayo katika maisha yangu. Na mchungaji Dibato, Mchungaji Dibato ataomba kwa ajili yetu. Ingia katika watu wanaoshuhudiwa na Roho Mtakatifu. Huu ndio ushuhuda sehemu ya kwanza. Yesu ni Mungu, na yeye ndiyo anaweza kushuhudia hivyo kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Karibu pastor kwa ajili ya sala.
Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, ingalikuwa ukweli wako una kizio usifike, usingeruhusu ufunuliwe hivi. Kwa sababu ya kutunza mashahidi watakaobeba ushuhuda wa Roho Mtakatifu na kutangaza kwa ujasiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu, naye alipotukuzwa ameketi mkono wa kuume ili atupe nguvu ya kutubu na kusamehewa dhambi. Na mchana huu umeinuliwa tena, nasi kwa kusikia tumesimama kukuheshimu, kuitikia mwitikio wa nitakwenda, na dhamiri zetu zimechomwa na kujua hakika pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi. Na kusihi Bwana, jidhihirishe katikati yetu, miminika katikati yetu, tupe hiyo nguvu, tupe hiyo nguvu, tupe dunamis, tupe nguvu, twende tuambie ulimwengu wewe Yesu ni Mungu. Tupe nguvu tukashuhudie wewe ulikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tupe nguvu tukashuhudie utakuja tena kutuchukua twende mbinguni. Thamani ya maneno yako yasipite bure. Mpe mtumishi wako uwezo tena. Ipe jamii inayosikia nguvu tena ya kuelewa, Ili kutoka hapo tukakushuhudie, tukakushuhudie, kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo, amen.